Uchumba si ndoa. Uchumba si ndoa. Mi nakubaliana nayo 100%. Na nimepata tafsiri za kwangu chache ambazo nataka niziwekee msingi. Ninapoangalia hii title nasema uchumba si ndoa. Kwanza kabisa tafsiri mimi ninayoipata ni kweli uchumba si ndoa, kwa sababu unaweza ukaishia tu kwenye uchumba na usifike kwenye ndoa. Kwa hiyo uchumba si ndoa. Niliwahi kumuona dada mmoja alikuwa amechumbiwa. Akaweka mashamshamu yote, anakwenda kutambulishwa, akamchukua na rafiki yake mpenzi, wakaenda kutambulishwa kule. Waliporudi wamekaa siku chache, yule mume mtarajiwa akacross, akamchukua yule rafiki aliyomsindikiza mwenzake, ndio akamuoa yule aliyokwenda kutambulishwa. Biashara ndio ilikuwa imeishia pale. Kwa maana hiyo uchumba, ndugu zangu, sio nini? Sio ndoa. Bwana asifiwe sana.
Amina.
Lakini tumeona watu wanaishia tu kachumbia yule, kachumbia yule, kesho kachumbia huyu, kesho kachumbia yule. Yaani anajikita tu hapo kwenye kuchumbia na kuacha, kuchumbia na kuacha. Kwa sababu hiyo uchumba si ndoa. Lakini maana ya pili, Victor unanisikiza kwa makini? Maana ya pili, uchumba si ndoa kwa maana ya kwamba huwezi au hutakiwi kuenjoy benefits za kindoa kama wewe bado ni mchumba. Tuko pamoja? Yaani uchumba si ndoa, maana yake si ruksa kuenjoy benefits za kindoa kama wewe si mwanandoa, bado uko kwenye uchumba. Lakini la tatu, naposema uchumba si ndoa, naona kwamba uchumba ni msingi unaokuja kubeba nyumba inayoitwa ndoa. Kwa maana hiyo uchumba si ndoa. Bwana Yesu asifiwe. Uchumba ni msingi unaokuja tu kujenga jengo linaloitwa ndoa. Bwana apewe sifa sana.